Bana, huyo hapa Leonardo, na tunaelekea kwenye Kubwa Kuliko tarehe 5 mwezi wa 10.
Yeah.
Hii itakuwa ni show yako kubwa tuseme kuliko zote ambazo umewahi kuzifanya.
Yes, kwa namna ya maandalizi na idadi ya audience ndo namba 1.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. Kwa nini kila siku black mzee?
Black kwanza hata nikivaa mara 9 mtu hawezi jua. Alafu pia inanipendeza sana.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. Leonardo umekuwa mbunifu sana na kuna baadhi ya vitu ambavyo umevi-introduce, D2 na vitu kama hizo. Kama ungekuwa unafuatilia watu wanatumia misemo yako, pengine ungekuwa na hela nyingi sana. Ulishawahi kufikiria kufanya hivyo?
Kwa sababu haya maneno yalikuwa ni ya Kiswahili. D ni herufi ipo kwenye lugha yetu, mbili nayo ni neno. Kwa hiyo kuliweka copyright sijui na mambo gani hayo ni haiwezekani.
Yeah. So,
Yeah, lakini nafurahi watu tu wanavyotumia.
oh yeah.
Yeah.
Ilitoka wapi ile D2?
Advance ili uingie chuo inabidi uwe na D2. Na nilipata hizo hizo D2 nikapata F nyingine, kwa hiyo nikaingia chuo.
Oh yeah.
Yeah.
That's why ukaamua kuweka kwenye comedy.
Yeah.
Na imekaa sana. Yeah.
Yeah.
Watu wanakutem, mimi binafsi nakutem kama stand up comedian namba 1. Hiyo unaipokea na unahisi ni kweli iko hivyo?
Naipokea, ila ni challenge kwangu ili niendelee kwenda juu zaidi.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. Nafikiri kwa nini watu wanakushindanisha sana na Ndaro?
Kwa sababu ni rafiki yangu, tuna hang out mara nyingi, alafu tumetoka muda mmoja, kwa hiyo alafu tuna kama kuna vitu vinashabihiana hivi.
Yeah.
Kwa hiyo lazima tu tutakuwa tuna nani. Yeah.
Haileti jealous kwa baadhi ya comedian. Madili yote makubwa mnachukua nyie ujue. Kwa mfano ile issue ya Seven Media.
Hapana. Ujue kitu kikiwa wazi hivi unakiona, hata kikipewa, yaani unaona kabisa mtu anastahili. Yaani issue ni hard work. Kwa mfano mimi nilikuwa naona Ndaro ameanza kupata matangazo makubwa kabla yangu, lakini nilikuwa sichukii. Nilikuwa nasema kweli jamaa anastahili, kazi anapiga. Na ndio ameniinspire mimi kuanza kushoot content sana sana hivi. Kwa hiyo watu wakiona unafanya kazi na inaonekana, utapata tu madili.
Oh yeah.
Yeah.
Kusimama jukwaani na kutengeneza maudhui ya mitandao, yani content creator. Ipi inakuingizia sana mkwanja?
Vyote. Hizi ads, matangazo yana hela nyingi, lakini stand up ndo ni msingi wa hayo matangazo. Yeah, na sasa hivi napiga hela kote kiukweli. Kote kuna hela nyingi.
Kwenye YouTube yako kuna ua moja fulani unakuaga nalo, unapoaga nalo sana.
Yeah.
Mimi nafikaga mbali nasema kwamba pengine kuna kinachoendelea zaidi ya kazi. Maana wanangu kujizuia pale sio shughuli ndogo.
No comment.
Oh yeah.
Yeah.
Baada ya interview yako na Diva, and of course ilikuwa ni interview kubwa sana.
Yeah.
Uwezo wako wa kuongea Kiingereza mimi kwako sina doubt nao kabisa.
Ndio.
Madini uliomtupia Diva huwa, unajua Diva huwa anapendaga sana hivyo vitu Na hata alikuwa mume wake Sheikh Abdulrazak alimwambia kama try me na vitu kama hivyo, alikuwa anamfanyia interview hivyo hivyo. Yeah, fuatilia hiyo.
I say.
Mambo yakaanzia pale na inasemekana baada ya kutoka pale wewe na Diva kuna kitu kili.
Hamna kitu. Hamna. Mimi namheshimu sana. Ni dada yangu, shangazi yangu, mama mdogo, namheshimu sana. Hamna lolote.
Ikitokea swala la kuzaba unazaba.
Mimi namwamini Mungu pia, kwa hiyo siwezi kujihusisha na mambo hayo na dada zangu.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. Kuna TX Subaru na watu tuseme makomedian wengi pia wamekuwa wakionyesha pesa zao, magari yao, lakini kwako imekuwa tofauti kidogo.
Yeah.
Right.
Kwa sababu hauhitaji, okay, ni kila mtu na preference zake. Kwa mimi nimeamua tu niwe hivi.
Oh yeah.
Itakuja tu labda Leonardo Mercedes, Leonardo Audi. Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Diamondplatnumz amesema anataka kuwa tajiri namba 1 duniani.
Yeah.
Nilikusikia hapa unafanya interview ukasema ni kitu ambacho kinawezekana kwa vile ambavyo unamuona na anapambana.
Inawezekana.
Ndoto zako ya haswa kubwa ni zipi?
Kuwa entertainer namba 1 Afrika, sio tu muziki, sio nini, Afrika. Niende Hollywood nifanye mavitu makubwa yale ambayo Kevin Hart anafanya, sasa mimi nifanye mara 8 zaidi. Na kipesa nikifisha dola bilioni safi, zikiongezeka sio mbaya.
Oh yeah.
Yeah.
Ulikuwa exciting sana baada ya kujua Diamondplatnumz anajua kama unachekesha Kiingereza pia.
Yeah, aliniulizaga hivi unawezaje kuchekesha siku ile ya 7 Media pale wakati nazinduliwa. Akasema hivyo hivyo tu. I say mara kuchekesha tu ngumu. Bado kuchekesha Kiingereza. Nikasema kama ame appreciate msanii namba 1 Afrika Mashariki na Kati na nchi za maziwa makuu, mimi ni nani?
Oh yeah. Okay. Kuna watu mimi nawaangaliaga kwenye mitandao naamini kwamba wanaweza kuwa macomedian wakubwa sana. Kwa mfano, kuna mzee mmoja hivi anajitaka dereva mkongwe yule.
Yeah. Yeah.
Ushawahi kufikiria kufanya naye kitu yule jamaa?
Sijapata kuwa na access naye, lakini Kwenye show ya 7 Media alikuja akani bless pale. Itabidi nifanye naye kitu.
Umeona eh?
Yeah, umeongea kitu point sana.
Hiyo idea inabidi unilipe pia.
Yeah, inabidi.
Haina noma mwanangu, pumzika.
Asante, shukrani sana.
Fresh.